Habari za usiku, karibu sana kwenye Mshike Mshike. Mimi ni Kennedy Moses. Wakati huu joto la fainali za kombe la dunia mwaka 2026 likizidi kupanda, huko Azam TV ikiwa tayari kurusha mbashara mechi zote 104. Wachezaji wa timu ya Azam FC wameweka wazi timu wanazoshabikia wakiamini kuwa zitabeba ubingwa kwenye michuano hii inayotarajiwa kuanza Juni 11 mwaka huu kwa mchezo wa ufunguzi kati ya mwenyeji ambaye ni Mexico dhidi ya Afrika Kusini.
World Cup nipo Portugal, lakini kwa Afrika nimewapa salute sana wanangu wa Ivory Coast, naamini watafanya vizuri.
Kwa nini?
Mimi ninapenda the way wanavyocheza. Wanacheza sana kitimu na nimewafuatilia toka kwenye mechi za kufuzu World Cup, walikuwa wanafanya vitu vikubwa sana, lakini watu wengi wanampa nafasi Morocco kutokana na kile ambacho alichokifanya World Cup iliyopita, lakini for me Ivory Coast is better. Wana commitment ya hali ya juu. Juzi umeona katoka kutoka nyuma goli moja dhidi ya France. Kwa hiyo mimi ninampa Ivory Coast.
World Cup mimi najua kwamba kutakuwa hii World Cup inataka kuanza hapa, itakuwa surprise, itakuwa ya mingi sana. Mimi najua kama kwenye group yetu ya kwanza the national team yangu itatoka kwenye group ya kwanza, ile inafuata ile tunasubiri tu surprise. Yeah. Kwa sababu tuna timu bora, tuna wachezaji bora wote waliowaita wanacheza vizuri sana, wanacheza friendly game na Denmark tumefanya 0-0. Angalau na vitu wanacheza uwanjani ni vizuri sana.
Mimi naipa nafasi Ufaransa kwa sababu ndio timu ambayo napendaga kuishabikia kwa sababu ya aina ya wachezaji waliokuwa nao. Yeah. Kwa hiyo mimi naipa Ufaransa.
Nyota wa Azam FC huyo Yahya Zayd akitoa mtazamo wake kuhusiana na kile anachokisubiri kwenye fainali za kombe la dunia. Na aliyewahi kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho cha Azam FC Yusuf Dabo amesema anaishabikia Senegal katika fainali za kombe la dunia mwaka 2026, akidai kwamba sababu kubwa inayomsukuma kushabikia timu hiyo ni nchi yake mama.
Natural country Senegal is qualified, so I'm the first support. I give my support to my country to have this competition.
Nchi yangu ya asili ni Senegal na wamefanikiwa kushiriki mashindano ya kombe la dunia. Mimi ni shabiki namba moja kwa timu yangu.
But like you know, we have a difficult group with France, Norway.
Tunatambua tupo kwenye kundi gumu sana, ila tunaamini tutavuka kwenda raundi ya pili kwa kuhakikisha kuwa tunavuna alama nyingi.
They want to have enough point to qualify in the second round. So I wish my country Senegal to get this qualification in the second round.
Hivyo nawatakia kila la heri Senegal kuvuka salama na isapoti Senegal kwa sababu ni nchi yangu mama.
And why I support Senegal? Because it's my country.
Aliwahi kuwa kocha wa Azam FC Yusuf Dabo. Timu ya Iran ipo hatarini kucheza michezo yake ya hatua ya makundi kombe la dunia mwaka huu 2026 pasina kuwepo kwa mashabiki wake, na hii ni kutokana na sababu zilizoripotiwa mchana wa hii leo. Haya yanajiri zikiwa zimesalia siku mbili tu kuanza kwa fainali za kombe la dunia zitakazofanyika katika nchi tatu, yani Mexico, Marekani na Canada. Taarifa yake Isa Suleiman inaarifu zaidi.
Kwa mujibu wa shirikisho la soka nchini Irani, limedai kuwa mgao wake wa tiketi wa mashabiki umeondolewa siku chache kabla ya kuanza kwa michuano ya kombe la dunia mwaka 2026. Hatua hiyo inaweza kusababisha timu hiyo ya taifa ya Irani kucheza mechi zake za hatua ya makundi bila uwepo mkubwa wa mashabiki wake viwanjani. Irani inasema mgao huo umefutwa ghafla, jambo linaloacha mashabiki wengi waliokuwa tayari wamepanga safari na malazi wakikosa uhakika wa kuhudhuria mechi hizo. Katika kombe la dunia mwaka 2026, Irani imepangwa kucheza dhidi ya New Zealand, Ubelgiji na Misri katika michezo ya hatua ya makundi itakayofanyika nchini Marekani. Wadau mbalimbali wa soka wameliona tukio hilo linatokana na sababu mbalimbali za machafuko ya kisiasa baina ya Irani na Marekani, na timu hiyo itaanza kampeni ya hatua ya makundi Juni 16 dhidi ya New Zealand. Na kwingineko, mwamuzi wa kimataifa wa Somalia Omar Abdulkadir Artan amesema bado ana mtazamo chanya kuhusu suala lake la kuondolewa katika orodha ya waamuzi watakaochezesha michuano ya kombe la dunia mwaka huu huko nchini Marekani, Mexico na Canada. Katika ujumbe wake alioandika kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii, Artan amesema hana shida yoyote na uamuzi huo na sasa anasubiri mashindano yajayo huku akiwashukuru shirikisho la soka barani Afrika CAF na FIFA kwa imani yao kubwa ya kumuita kwenye michuano hiyo. Katika hatua nyingine, mwamuzi huyo amewashukuru wadau wote wa soka waliomtumia ujumbe, huku akiwatakia kila la heri waamuzi watakaochezesha michuano hiyo inayoanza Juni 11 wiki hii. Artani ameondolewa rasmi katika fainali hizo baada ya kunyimwa kibali cha kuingia nchini Marekani na kulazimika kurejea nyumbani huku akikosa kuandika historia ya kuchezesha michuano hiyo mikubwa duniani. Na tumalize na mabingwa watetezi wa michuano ya kombe la dunia Argentina, ambao wanatarajiwa kushuka dimbani majira ya saa 10 alfajiri ya kesho dhidi ya Iceland katika mchezo wao wa mwisho wa kirafiki kabla ya kuanza michuano ya kombe la dunia mwaka huu. Katika mchezo huo, macho ya mashabiki wa Argentina ni kwa nahodha wao Lionel Messi, ambaye katika mchezo uliopita wa kirafiki ambao walipata ushindi wa mabao 2-0 hakucheza kwa kuwa alihofiwa kupata majeraha mapya. Baada ya mchezo huo wa kesho, Argentina watakuwa tayari kwa mchezo wao wa kwanza wa hatua ya makundi katika kombe la dunia dhidi ya Algeria Juni 17 mwaka huu.
Tukisalia hapo katika uhondo wa kandanda, mwamuzi wa kimataifa wa Misri Amin Omar anatarajiwa kuwa mwamuzi wa kwanza kutoka bara la Afrika kuchezesha mchezo wa fainali za kombe la dunia mwaka 2026 kitakaloanza tarehe 11 mwezi huu mwaka 2026. Mchezo wake ni kati ya Korea Kusini na Jamhuri ya Czech Juni 12 mwaka huu. Taarifa zaidi na Omari Suleiman kwa mara nyingine.
Mwamuzi huyo mwenye umri wa miaka 40 amepangiwa kuchezesha mchezo wa pili wa michuano ya kombe la dunia msimu huu, ambapo Korea Kusini wataumana na Jamhuri ya Czech Juni 12 mwaka huu. Katika mchezo huo huo, mwamuzi mwingine wa Misri Mahmud Ashur atakuwa katika majukumu ya chumba cha VAR kwenye mchezo huo utakaopigwa kwenye uwanja wa Akron nchini Mexico. Michuano ya kombe la dunia msimu huu ina waamuzi 6 wakati kutoka katika bara la Afrika, ambapo ni pamoja na Mustafa Ghorbal kutoka Algeria, Pierre Atcho kutoka Gabon, Dahane Beida wa Mauritania, Jalal Jayed kutoka Morocco pamoja na Abongile Tom kutoka nchini Afrika Kusini. Katika orodha hiyo anakosekana mwamuzi bora wa Afrika mwaka 2025 kutoka nchini Somalia, Omar Abdulkadir Artan, ambaye ameondolewa katika orodha ya waamuzi wa michuano hiyo baada ya kunyimwa kibali cha kuingia nchini Marekani na kulazimika kurejea nyumbani. Katika hatua nyingine, kuna waamuzi 10 wasaidizi kutoka barani Afrika ambao watakuwepo katika fainali hizo, huku waamuzi wawili ni wale watakaokuwa katika chumba cha VAR, hivyo kutimiza idadi ya waamuzi 18 watakaoonekana kutoka barani Afrika. Ifahamike kuwa michuano ya kombe la dunia inaanza Alhamisi ya Juni 11 mwaka huu, ikihusisha mataifa 48 ambayo itatoa michezo 104 na yote utaitazama kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV.
Ni taarifa yake Omari Suleiman kuhusiana na fainali za kombe la dunia. Na wachambuzi wa soka Shaffih Dauda, Lilian Mukulu na mtangazaji wa kandanda Baraka Hudson Mpenja wameelezea matarajio yao kwenye fainali za kombe la dunia mwaka huu, wakiamini ushindani utakuwa mkubwa kwa mataifa shiriki.
Kabisa hizi ni mechi za kujaribu mifumo, si ndio? Lakini pia ni mechi ambazo kwa wachezaji wanazitumia kwa ajili ya kuwa convince dakika za mwisho makocha wao waweze kuwafikiria na kuwaweka kwenye vikosi vya kwanza. Kila aliyekuwemo kwenye kikosi cha taifa lolote hafikirii kwamba kuitwa tu kuwa sehemu ya kikosi amemaliza. Ulikuwa ni mchakato mrefu. Kuwa sehemu ya kikosi ni lengo moja, lakini kwenda kuvaa jezi na kuingia uwanjani, hiyo ndo ndoto ya kila mchezaji. Kwa hiyo na mara nyingi kishafika mazingira kama hayo, hata kama ungekuta watu labda ni ndugu. Tuliwahi kushuhudia ilitokea mechi ile ya Ghana na Ujerumani wakati Jerome Boateng na Kevin Prince wakigongana na alipata kadi ya njano na ni Jerome kwa kumchezea rafu Kevin Prince Boateng.
Unajua, fainali za kombe la dunia ndio mashindano makubwa kuliko yote. Kwa hiyo siku zote kwenye habari wanasema kitu kikubwa kinatengeneza habari kubwa. Matukio ambayo yanaambatana na kombe la dunia yanafanya mijadala iwe mikubwa sana. Bahati mbaya kumekuwa na ugumu kiasi wa kuingia Marekani, visa, ukaguzi wa timu umekuwa mkubwa sana. Nimeona malalamiko ya timu nyingi, lakini mwisho wa siku Haya ni mambo ya uhamiaji, kila taifa lina misingi yake. Marekani taifa kubwa, nadhani wanajua wanachokifanya, na ili mradi FIFA wapo na wenyewe wanaona, manake lazima kuna makubaliano walioyafanya. Kwa hiyo haya yote yanakuwa ni mambo ya nje ya uwanja. Ikifika tarehe 11 mpira ukianza kuchezwa, mambo mengi yatabadilika. Focus itakuwa uwanjani dakika 90, na of course tumejiandaa vizuri. Mimi nitakuwa sehemu ya watangazaji wa lugha ya Kiswahili Azam Media Limited. Nimeshafanya maandalizi ya kutosha.
Sekeseke zinavyozidi kuwa nyingi zinaongeza ladha katika mchezo wa mpira wa miguu. Nikikumbuka katika kusoma kwangu mwaka 1966 wakati kombe la dunia linaibiwa. Nakumbuka baada ya kombe kupatikana na kombe la dunia lilivyokuwa lilikuwa la moto. Kwa sababu gani? Watu walitamani kuliona ile kombe ambalo limepotea. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo zile hekaheka ambazo zinatokea inawezekana zikawa ushawishi wa timu kupambana zaidi katika harakati za kwenda kuziwakilisha timu zao. Kikubwa ni kusubiri dakika 90 zitaongea vipi, au mengine yote ni harakati tu, lazima yatokee kwa sababu ni nchi tofauti tofauti zinakutana.
Nikukumbushe tu kwamba si mara ya kwanza kwa Azam Media Limited kuonyesha fainali za kombe la dunia, lakini ni mara ya kwanza kuonyesha mechi zote 104 na kampuni ambayo inamilikiwa na Mtanzania. Huu ni Mshike Mshike, endelea kuwa nasi. Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshike Mshike, tuendelee kuangazia tulionayo mezani kwenye uga wa michezo na burudani, tukiangazia fainali za kombe la dunia na wachambuzi wa kombe la dunia mwaka huu 2026 kwa lugha adhimu ya Kiingereza ndani ya Azam TV wamesema wamejipanga kufanya kazi kwa ubora katika mechi zote 104 za michuano hii ya fainali za kombe la dunia inayotarajiwa kuanza Juni 11 mwaka huu.
Be different in a way that the 104 matches.
Hii itaenda kwa utofauti sana. Michezo 104 sio rahisi sana, ila tutaifanya vizuri. Tutegemee kuona kitu kizuri kutoka kwa Azam TV.
So we are all waiting to see what the big boys are for us.
Quality is expensive. Saving gives you poor quality.
Ubora unahitaji gharama kubwa sana. Tofauti na hapo utapata kitu kisichokuwa bora. Tunategemea kuonesha na kuchambua michezo yote katika ubora wa juu zaidi na HD yenye ubora.
I don't understand where else you are.
I'm going to be here to bring you
Nitakuwepo kuwapa uchambuzi bora na mzuri kwenye michezo yote 104 kutoka hapa Azam TV.
Tuka Brian is my name.
I'm so happy that Azam is going to bring it for the East African
Nina furaha kubwa kuona Azam TV inatoa burudani kubwa Afrika Mashariki kwa mara ya kwanza, kwa sababu hii haijawahi kutokea. Mambo haya yote mtayaona hapa Azam TV pekee.
So that is already a first. Alafu kutakuwa na vitu vingi pia ambavyo ni
Tell you what, there's very good talent right here, and it makes it easier for a person like
Kuna changamoto mpya imezaliwa, kufanya kazi kwa umoja kutoka sehemu tofauti tofauti. Tutakuwa hapa kuchambua michezo yote 104 kwa ubora na kuonyesha kila kitu kinachoendelea kwenye fainali hizo kwa ubora mkubwa.
Everything that is going on. So with my brothers from Kenya, my brothers from Uganda, and even my brothers from right here in Tanzania.
Naye gwiji wa uchambuzi nchini Dr. Liki Abdallah ametangazwa kuwa miongoni mwa wachambuzi wa matangazo ya Kiswahili katika mechi zote 104 za kombe la dunia zitakazoruka Azam TV.
Hili ni kombe la dunia ambalo fikiri wewe ilianza timu 13 kombe la dunia ya kwanza. Kombe la dunia ya kwanza lisingefanyika kama zile nchi za Amerika Kusini zisingekuwa kama vile zikasimama kwamba itakuwa fedheha kwetu. Kwa hiyo wakakusanyika wote nchi saba za Amerika Kusini, maanake hawa Ulaya nao walikuwa wamekataa safari. Unajua safari ilikuwa ndefu, safari watu wasafiri mwezi miwili, miezi mitatu kutoka Ulaya kwenda kule, wengine wakakataa. Na zamani kusafiri baharini kwa kutegemea upepo kama ngalawa lakini kubwa, ilikuwa tabu. Kwa hiyo fikiri wametoka huko mpaka leo tunapata raha ya kuwa na mechi 100 na ngapi na nne, nchi 48. Yaani hata hivyo ni bahati mbaya kwa sababu tu ya masaa, kupishana kwa masaa kati yetu na nchi hizi ambazo ni wenyeji, kiasi cha kwamba kuna mechi nyingine itakuwa watu wanaamka wanapiga mswaki wanaangalia TV tena mpira.
Ni fahari kubwa sana kwa sababu ndo kombe langu la dunia la kwanza Kama mchambuzi. Of course nishaangalia makombe la dunia mengi kama shabiki, na sometimes na mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa part ya wachambuzi wa kombe la dunia kwa sababu najua it's a special event ambayo inatokea mara moja katika miaka 4. So this is my first World Cup na niko very excited na nimejiandaa kikamilifu.
Kwenye michuano hii ya kombe la dunia ukiacha ile ambayo umeitazama, hii inakwenda kushirikisha timu 48, lakini pia imetanua timu za Afrika ambazo zinashiriki kufikia 10. Hii inaweza kwa namna moja au nyingine kutuongezea nafasi ya kufika mbali zaidi na pengine kufanya maajabu katika michuano hii.
Nadhani bado pana ugumu kwa sababu tumeongeza idadi lakini sio ubora. Hiyo ndio shida inapobaki. Bado tuna mtihani wa kufikia rekodi ambayo iliweka Morocco kwenye World Cup ambayo ilikuwa imepita. Nadhani hiyo ni task kubwa hata kwa Morocco mwenyewe kurudia tena kufikia kwenye semi final.
Ni Jojo, mchambuzi wa masuala ya soka akizungumza kuhusiana na fainali za kombe la dunia. Muda huu nizungumze na Philip Nkini, mchambuzi wa masuala ya soka, kuweza pia kusikia mtazamo wake kutoka kwake. Bana, mambo vipi?
Safi kaka, vipi?
Uko vizuri?
Safi kabisa.
Kwa mara nyingine tena una ongezeko la wachambuzi na jopo limeendelea kutanuliwa kuelekea kwenye fainali za kombe la dunia ambalo kwa mara nyingine ikiwa si mara ya kwanza kwa Azam TV kuonyesha mechi za fainali za kombe la dunia, lakini awamu hii pengine imekuwa ni mara ya kwanza kuonyesha mechi zote pasina kukosekana hata mchezo mmoja.
Yeah.
So far nini unakiona hasa kwenye maandalizi?
Ya, kwanza mpaka sasa hivi nafikiri maandalizi yamekamilika kwa asilimia 99. Kilichobaki ni 1% labda ya kumalizia kesho, alafu kesho kutwa mambo mengine yaendelee. Lakini kwenye hilo nafikiri umeliweka vizuri sana, kwa sababu kuna wakati ulikuwa unaweza kukutana hata na comment sehemu utasema mbona ushaangaliaga kombe la dunia Azam. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri kuliweka hivyo kwamba mechi zote hazijawahi kuoneshwa, lakini idadi kubwa zaidi ya wachambuzi kama hawa ambao wanapatikana kipindi hichi haijawahi kutokea. Kwa hiyo kuna maandalizi ambayo ni tofauti na kipindi kile cha nyuma ambao unayaona yanaenda vizuri na mwamko ni mkubwa. Mimi nafikiri ni kipindi pekee ambacho sasa hivi Watanzania wengi zaidi wanafuatilia World Cup kuliko kipindi kingine chote kile, kwa sababu kila sehemu ukipita utasikia watu wanazungumza World Cup, lakini utasikia Azam TV wanaonyesha. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, lakini pia itakuwa ni faida kubwa sana kwa nchi, kwa sababu huku tunapoelekea michezo sisi sasa hivi ni ajira nchini kwetu. Watoto wakiona World Cup ina maana kuna kitu kikubwa sana inawafundisha. Lakini kumbuka kipindi ambacho pia inachezwa ni kipindi ambacho wanafunzi wengi wako nyumbani, kwa hiyo hawatakuwa na ile pressure ya kuamshwa, bana wewe nenda kalale sasa hivi kwa sababu unahitajika kesho kwenda shule.
Holiday.
Watakaa, watajifunza vitu vingi, watajifunza uchambuzi, watazijua timu, kwa sababu hiyo panel ya uchambuzi ambayo unaiona ni panel ambayo inaenda kuwafundisha watu mpira huu umetoka wapi, unaelekea wapi, World Cup ni nini, imeanzia wapi na inaishia wapi. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sana ambacho nafikiri watu wengi wanaweza wakakipata kuanzia siku ya ufunguzi mpaka siku ya fainali.
Kuna haya ambayo yamekuwa yanaendelea. Mara mwamuzi huyu amekataliwa kuingia. Iran mambo yamekuwa hivi ndivyo sivyo, huyu ataingia, huyu hataingia, mkiingia mtacheza mechi, mkimaliza mnaondoka. Na ukitazama maoni ya watu wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na fainali hizi wakilinganisha na fainali zilizowahi kupita. So far kwa mijadala hii ambayo inaendelea, nini mtazamo wako kuhusiana na fainali hizi?
Kwanza kuna vitu ambavyo kila mtu anaweza asivipende sana. Yaani shabiki kuzuiwa kwenda kuangalia timu yake ya taifa, hata kama ingetokea kwako sio kitu ambacho kingekuvutia sana. Kuna mashabiki ambao wanatamani kuziona timu zao, lakini kuna mashabiki wengine wanaenda hawataki kuiona timu yao ya taifa. Wanataka labda kuna shabiki wa Marekani anataka kuiona Iran ikicheza. Sasa ikitokea kuna shabiki amezuiwa sio kitu kizuri. Lakini kwa waamuzi napo unaona ni hivyo hivyo. Sababu umeona mwamuzi bora wa Afrika msimu uliopita amezuiwa asiende kuchezesha michuano hiyo akiwa tayari alishapata vile vigezo vyote vya kumfanya kuingia Marekani.
Artan.
Hivi haileti picha nzuri sana, lakini inaleta mwamko mkubwa zaidi wa kuwafanya mashabiki wengi waendelee kufuatilia kombe la dunia na wajue ni kwa nini inatokea hivyo. FIFA wamejibu vizuri sana, sababu wamesema wenyewe pamoja na mambo mengine yote, pamoja na kwamba wanasimamia mpira lakini hawaingilii mamlaka za ndani. Mamlaka za uhamiaji za ndani haziwahusu sana. Kwa hiyo nafikiri hivyo vitu vinavyofanyika ni kwa sababu ya mataifa ambayo yanaandaa hiyo michuano, sana sana ikiwemo Marekani. Lakini kwa ujumla nafikiri kwa idadi ya mashabiki ambao wamepata nafasi ya kwenda, kwa wale ambao wako pale pale Marekani, bado naona fainali za kombe la dunia zitakuwa bora sana kuliko labda fainali zingine zote ambazo zimewahi kufanyika huko nyuma.
Shukrani sana Kini, tutapata saa mwingine wa kujadili mengi zaidi. Ni Philip Nkini, mchambuzi wa masuala ya soka, nikizungumza naye kuhusiana na fainali za kombe la dunia. Lakini tulikuuliza swali kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, na swali lilikuwa lina hoja ama linatamani kusikia kutoka kwako maoni kuhusiana na kombe la dunia mwaka 2026. Swali likihoji, je, ni mchezaji gani unataraji atang'ara katika fainali za kombe la dunia mwaka huu na kwa nini?
Tuangalie majibu yako kuhusiana na swali hilo baada ya kile ambacho tumekuuliza kupitia ukurasa wa Azam TV Sports. Le Gold Salean Geteva anasema Kylian Mbappe kwa sababu tayari amethibitisha uwezo wake kwenye kombe la dunia akiwa miongoni mwa wafungaji bora wa mashindano yaliyopita. Pia atacheza katika nafasi inayompa nafasi nyingi za kufunga na kutengeneza mabao. Idi Salum anasema Ousmane Dembele naona ndio mchezaji pekee atakayeng'ara kwenye fainali za kombe la dunia mwaka 2026 kwa sababu atatamani kuonyesha kile alichonacho ili aweze kubeba tuzo ya mchezaji bora wa dunia back to back ama mara mbili mfululizo. Narvani anasema Michael Olise kwa sababu ni mchezaji ambaye yupo kwenye daraja lake kwa sasa na vitu vimekubali kwa upande wake na ni mchezaji ambaye ni gumzo sana kwa sasa duniani. Tuangalie pia kile kingine ambacho umetuandikia na sasa ni ukurasa wetu wa Facebook Azam Sports. Anaitwa Mu Msafi anasema kutoka Zanzibar, kwa upande wangu naona Mbappe atang'ara sana kwa sababu yeye ndio chipukizi anayetazamwa kwa muda huu. Mbappe kwa chipukizi 2018, miaka 19 mpaka sasa bado chipukizi. Ngoja tusubiri tuone, kuna vijana wengi wadogo kutoka kwake. Lakini ukiacha hilo, Maneti Magongo Kione yeye anasema Wairinga, kombe la dunia mwaka huu Lamine Yamal atang'ara sana, kwani huyu mtoto damu changa na ataonyesha hili ionekane dunia nzima. Haya, lakini Hey Brand Tanzania yeye anasema kijana kutoka Kilwa, kwa mtazamo wangu namuona Mbappe aking'ara zaidi kwa kuwa msimu huu hajafanikiwa kupata kombe lolote, naamini atapambana kwa bidii zaidi. Ni maoni hayo ambayo umetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, na muda huu tuendelee kuangazia tulionayo mezani kupitia Mshike Mshike. Kikosi cha Singida Black Stars kipo safarini kuifuata JKT Tanzania katika mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa Juni 13 mwaka huu kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, Dar es Salaam. Kocha mkuu wa timu hiyo Muhibu Kano ameelezea hali ya kikosi chake na matarajio yaliyonayo kuelekea mchezo huo.
Tunaanza safari yetu kuelekea Dar es Salaam na kama unavyojua tutakuwa na mechi dhidi ya wenzetu wa JKT siku ya tarehe 13. Kwa hiyo si kama technical ni kwamba tumejiandaa vizuri, tunaondoka squad nzima wachezaji 21 tukiamini ni wachezaji ambao tunaweza ku accommodate kwenye mechi inayokuja, tukiamini mechi ngumu, mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa. Kama unavyojua JKT ni moja kati ya timu shindani na tunaenda tukiheshimu ushindani wao huo, lakini technically si kama Singida Black Stars tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaenda kupata matokeo chanya ili kuweza kuhakikisha kwamba timu yetu inasogea kwenye msimamo wa ligi.
Nacho chama cha mpira wa miguu mkoa wa Kagera KRFA kimeutaka uongozi wa klabu ya Kagera Sugar kuanza mapema maandalizi ya usajili wa wachezaji watakaounda kikosi imara chenye uwezo wa kuleta ushindani na matokeo mazuri kunako ligi kuu ya NBC msimu ujao wa mwaka 2026-27. Haya yameelezwa na katibu wa chama hicho Eliamini Idrisa siku chache tu baada ya Kagera Sugar kurejea ligi kuu ya NBC.
Viongozi wa Kagera Sugar sasa hivi waliopo ni wasikivu. Kwa hiyo wanapotushirikisha na sisi tunawapa maoni yetu, lakini kubwa zaidi tunalowasisitiza wasajili kikosi kitakachowapa matokeo ambacho kitakuwa ni kikosi bora, watafute wachezaji walio sawasawa wanaoendana na ligi ya NBC ili waweze kupata matokeo. Unajua mpira ni mchezo wa wazi. Mwisho wa siku wachezaji wote wataonekana kaitaba. Kama timu yako kuisajili vizuri, huwezi kupata matokeo. Kwa hiyo ushauri wetu kwa uongozi wa timu ya Kagera Sugar, wajipange, watulize kichwa kama walivyotuliza kichwa kwenye champion, na huku watulize, wafanye mipango yao salama, waende taratibu, wakusanye wasajili wachezaji wanaofaa kucheza Premier League.
Timu ya Mbeya City imeendelea kujifua kujiweka tayari kuikabili Mtibwa Sugar katika mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaopigwa Juni 13 katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine pale jijini Mbeya. Kocha mkuu wa timu hiyo Salum Mayanga amesema wametumia kipindi hiki cha mapumziko ya kalenda ya FIFA kufanya maboresho ya wachezaji mmoja mmoja na timu kwa ujumla. Kakuru Msimu kutoka Mbeya anaarifu zaidi.
Kwenye uwanja wa mazoezi uliopo mitaa ya Isyesye hapa jijini Mbeya, Mayanga anasema ametumia uwezo wake kufanya masahihisho na kilichosalia ni jukumu la wachezaji kuyatekeleza kwa vitendo. Katika kukazia kauli yake, anasema watapambana kuhakikisha wanasalia kunako ligi kuu ya NBC.
Toka tumemaliza mechi na mapumziko haya kalenda ya FIFA, tumeweza kufanya masahisho kwenye eneo la msingi ambalo ndilo tatizo letu kubwa la kuzuia. Tumefanya masahisho na pia tumeendelea kufanya masahisho kwenye eneo la kumalizia, na siku zilizosalia tutaendelea na eneo hilo. Kwa ujumla, kutokana na hali halisi ya vijana ilivyo, tumeweza kwenda vizuri kwenye hayo maeneo mawili, na huku tukiendelea kutunza vitu vingine ambavyo vilikuwa havina mapungufu makubwa.
Nahodha wa Mbeya City Elihudi Ambokile pamoja na baadhi ya wachezaji wanatumia kauli mbiu isemayo haijaisha hadi iishe, wakimaanisha kwamba kamwe hawako tayari kukata tamaa, bali wataendeleza mapambano hadi dakika za mwisho.
Waendelee kuwa na imani kubwa, wajue kabisa ndio timu yao, ndio wachezaji waliopo hao hapa, na sisi tutapambana kwa ajili ya kutetea nembo ya Mbeya City, na imani watapata tu furaha kwa mechi zijazo. Tukianza na mechi ya Mtibwa, naamini pointi 3 tutazipata mapema tu kuhakikisha kila mmoja anafurahi.
Mimi nadhani ligi ni ngumu, lakini pamoja na ugumu wake tunazidi kupambana tubakize timu ili msimu ujao tujipange zaidi, maana mechi tulizobakiza natakiwa tuzitumie vizuri. Ni ngumu, hakuna mechi rahisi, kila mechi kwetu sasa hivi ni fainali. Hatuwezi kukubali kudondosha pointi tena. Nadhani tutapambana kila mechi tupate pointi 3 ili tubakize timu ya watu.
Ukiangalia mazoezini watu wana morali ya kutosha na watu wote ukiangalia wana utimamu vile vile wa kuelekea mchezo ambao kila mtu nini sasa anajua ambacho tunahitaji mbele yetu. Ni mchezo muhimu kwetu na tunaheshimu wapinzani wetu. Kwa hiyo tutatumia vizuri ile fursa ambayo tuweza kufanyia mazoezini na kurekebisha sehemu ambazo tulizokuwa tukizifanyia makosa.
Kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC, Mbeya City wanashika nafasi ya 14 wakiwa na alama 22, wakati Mtibwa Sugar wakishika nafasi ya 12 wakiwa na alama 27, ambapo timu zote zimecheza michezo 25 zikisalia na michezo mitano mkononi. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Nikukumbushe tu kwamba tumekamilisha nusu saa ya kwanza ya Mshike Mshike kwa hii leo, lakini bado tuna nusu saa nyingine ya kuendelea kukujuza tulionayo mezani. Miongoni mwa yale ambayo tutakuja kukujuza kwenye sehemu ya pili ya Mshike Mshike hii leo ni pamoja na haya. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania yafunguka baada ya Kagera Sugar na Geita Gold kupanda ligi kuu. Na draw ya 8 bora ligi ya vijana chini ya umri wa miaka 20 Tanzania bara yafanyika. Ni Mshike Mshike, endelea kuwa nasi usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Ni Mshike Mshike, tuendelee kuangazia tulionayo mezani. Mara baada ya mapumziko mafupi ya kalenda ya FIFA, TRA United itaikabili KMC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Juni 12 kwenye uwanja wa KMC Complex, Dar es Salaam. Afisa habari wa timu hiyo Christina Mwagala ameelezea maandalizi yao ya kuhakikisha wanapata ushindi na kufanikisha malengo ya kumaliza nafasi 4 za juu msimu huu.
Ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara inarejea kuanzia tarehe 12 na sisi TRA tutakuwa ugenini dhidi ya KMC FC ambao tutacheza saa 10 kamili jioni. Na kwa muda wote huu wakati wa mapumziko haya ya kupisha kalenda ya FIFA, TRA hatukuwa na mapumziko kama ambavyo tulikuwa tumezungumza, na zaidi tuliendelea kusalia mkoani Arusha ili kufanya sasa maandalizi, kwa sababu tuna michezo mitano ambayo imebakia, na katika michezo hiyo mechi moja peke yake ndio ambayo tunakwenda kucheza nyumbani Sheikh Amri Abeid ya Arusha dhidi ya Coastal Union, lakini pia mechi zote ambazo zimesalia tutakuwa ugenini. Kwa hiyo hatukuwa na sababu ya kuweza kuweka kambi kwa sababu unajua baada ya ligi kumalizika watu kutakuwa na mapumziko marefu. Kwa hiyo tukatumia mapumziko haya kuweza kutengeneza timu yetu vizuri.
Kwa upande wao KMC FC wana Kino Boys, afisa habari wake Halid Chukuchuku amesema licha ya kuburuza mkia kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC, wanajiandaa kuhakikisha wanashinda mechi zote 5 za mwisho wakianza na TRA United Juni 12 mwaka huu.
Sasa hivi tunaendelea na maandalizi yetu ya mchezo unaofuata dhidi ya TRA, mchezo ambao unatarajiwa kuwa siku ya Ijumaa tarehe 12 katika dimba la KMC Complex. Sisi kama KMC Football Club tumejiandaa vizuri na huo mchezo na tunauendea tukiwa aware kwamba utakuwa ni mchezo mgumu ukilinganisha na position ambayo yuko TRA na position ambayo tuko sisi, lakini sisi kama KMC Football Club tutakwenda kupush vile ambavyo tunaweza kuhakikisha tuweze kupata matokeo kwenye mchezo huu na michezo mingine ambayo inafuata.
Naye kaimu afisa habari wa bodi ya ligi nchini TPLB Yahya Bushehe amesema amezipongeza klabu za Geita Gold na Kagera Sugar kwa kufanikiwa kurejea ligi kuu ya NBC kwa msimu huu unaokwenda kuanza wa mwaka 2026-27, huku akizitaka klabu hizo kujiandaa kwa ajili ya kufanya vyema kwenye msimu ujao utakaposhiriki ligi kuu.
Hii inaonyesha wazi kujiandaa vizuri, benchi la ufundi na sajili bora kwa namna yake inaweza kusaidia wewe kupata matokeo yaliyo mazuri, na hili limedhihirishwa wazi na Geita Gold na Kagera Sugar, namna ambavyo walivyokuwa na msimu bora wa NBC Championship kwa msimu huu wa 2025 2026 na vile ambavyo walikuwa wanaonyesha performance bora viwanjani. Tumeshuhudia hilo kuanzia mwanzo wa msimu huu.
Kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya 28 ya ligi hiyo, na kuona namna ambavyo timu hizi zimekuwa zikishindana kuhakikisha kwamba wanapata matokeo bora na hatimaye wamerejea ligi kuu ya NBC kwa msimu ujao wa 2026 2027. Na bado kunaendeleza pia ushindani huo kwa sababu hatujampata bingwa wa ligi hiyo. Kwa hiyo bado wana nafasi ama bado ushindani upo kuhakikisha kwamba wanampata bingwa wa ligi ya Championship ya NBC kwa msimu huu wa 2025 2026. Ushauri wetu kwao ni kuhakikisha kwamba wanajiandaa vyema kwa ajili ya msimu ujao. Wajue tu ya kwamba wanakuja katika ligi kuu ya NBC, ligi ambayo ushindani unazidi kuwa mkubwa zaidi, si vile ambavyo walivyouacha kwa misimu ambayo ilishiriki ligi kuu ya NBC huko nyuma. Lakini pia kuhakikisha kwamba wanazingatia masharti ya leseni za klabu.
Wakati hilo linaendelea, tugeukie hili. Mashabiki wa klabu ya Azam FC mkoani Morogoro wameendelea kununua kwa wingi jezi za matajiri hao wa jiji kutokana na punguzo la bei lililowekwa na wakala anayeuza jezi hizo, huku mashabiki wakionekana kufurahia ofa hiyo. Dula Sports Wear ni wakala wa jezi hizo mkoani Morogoro, na hapa anasema mashabiki wamekuwa wakijitokeza kwa wingi kununua jezi hizo, na amewataka kuendelea kujitokeza kwa ajili ya kununua jezi za matajiri wa jiji Azam FC.
Sisi kama wakala tunapatikana Masika, Morogoro, Masika. Kwa msimu huu ambao ujao unaishia, tuna bonge moja ya punguzo ya jezi tunatoa kwa ofa. Kwa kuendea msimu mpya, kwa tunaomba mkaribia sana wateja, muwe na hamasa kubwa, mje hapa Masika Dula Sport ya Masika, mje mnunue jezi za Azam FC. Sisi ndo mawakala hapa Masika. Sisi tunataka kila shabiki wa Azam atokelezee na mtoko wa Azam. Imfikia hata kila mtu aliye chini. Kwa mwai sana hapa Dula Sport Wear, jezi zipo kwenye ofa, ofa, ofa kubwa. Mwai kufika. Tunataka kila mmoja apendeze, na mwitikio umekuwa mzuri. Tangia ofa ilivyotolewa watu wamekuja kweli ni wengi. Tunaomba muendelee hivyo hivyo. Naomba mkaribia sana hapa Dula Sport Wear, timu bora, bidhaa bora.
Mimi kama shabiki wa Azam nimefurahia ofa hii na tumeipokea, na mwitikio wa mashabiki wengine ni mkubwa sana. Tunaushukuru uongozi wa Azam kwa kutupunguzia bei, kwa sababu tunazipata jezi zao kwa kiurahisi. Pia tunawaombea dua waendelee kufanya vizuri katika mechi zao.
Tugeukia soka la vijana sasa. Draw ya hatua ya 8 bora ligi ya vijana nchini chini ya umri wa miaka 20 NBC Youth League mwaka 2025-26 imefanyika leo makao makuu ya TFF Karume, Dar es Salaam, kwa makundi mawili kupangwa kuelekea kuanza kwa fainali hizo za vijana. Kundi A. Kundi A hilo limezikutanisha timu za vijana za Young Africans, Mtibwa Sugar, Mashujaa FC pamoja na Mbeya City, huku kundi B likizikutanisha timu za Simba Sports Club, Azam FC, JKT Tanzania na Dodoma Jiji. Mkurugenzi wa mashindano wa TFF Baraka Kizuguto pamoja na mtaalamu wa ufundi wa TFF Maalim Sele wametoa maoni yao baada ya kufanyika kwa draw hiyo.
Ni mashindano ambayo kwa kweli kwetu ni muhimu, yamekuwa na upinzani na ushindani mkali muda wote. Kwa hiyo sioni kundi lolote ambalo linamchekea. Wakubwa huwa wanaibishwa na wadogo saa nyingine pia huwa wanakutana na jambo gumu zaidi. Kwa hiyo niseme yote kwa yote, kundi A limesimama, kundi B limesimama. Kwa hiyo watakaojiandaa vizuri na imani kabisa watapata matokeo mazuri. Kwa hiyo tusifanye lele mama, tumekuwa na surprising nyingi. Timu ambazo zilitarajiwa kufika katika hatua ya finali, nusu finali imekuwa ni hali ya kawaida. Msimu wa nyuma Geita Gold ashafika nusu finali, watu kumtarajia. Dodoma Jiji ashafika finali, Fountain kafika finali, Kengoda kafika nusu finali. Kwa hiyo watu ambao hawakutarajia katika hatua ya makundi. Kwa hiyo limekuwa ni shindano ambalo kila siku linatoa mtazamo mpya kwa watu.
Kupitia mashindano haya wengi wanakuwa wanaonekana, na mara nyingi huwa tukikaa jukwani tunaona mawakala wengi, walimu wengi wanakuja kuchukua wachezaji kupitia mashindano haya. Kwa hiyo mashindano yetu ni bora zaidi. Naamini kwamba vijana wengi wanafanya vizuri na wengi wamefanya vizuri hata mashindano yaliyopita. Wengi wako katika Super League wanacheza mpaka leo hii, na wengine wamepata nafasi kucheza hata katika ligi ya mashindano ya Under 17 ambao wengi wamefaulu kwenda World Cup, wamepitia mashindano haya haya. Kwa hiyo mashindano haya ni mashindano makubwa sana kwetu sisi.
Niungane na mchambuzi wa masuala ya soka Philip Nkini kuweza kugusia kidogo kuhusiana na ligi hiyo ya Youth League ya vijana chini ya umri wa miaka 20 hapa Tanzania. Bana, karibu sana tena kwa mara nyingine Nkini. Tumeona kama ulitazama msimu uliopita na wa nyuma yake na hata ule pia wa nyuma huko ambao Mtibwa nadhani walikuwa mabingwa pasi na shaka ule msimu juzi. Ukitazama kuna Mtibwa Sugar, kuna Yanga ambao bado wamo, kuna Mashujaa FC, kuna Mbeya City. Hawa ni kundi A. Lakini ukija ukiangalia kwenye kundi B kuna timu kama Simba, Azam FC, JKT Tanzania na Dodoma Jiji. Kuna timu ambazo panga pangua kila mwaka zimo.
Ipi umeitamani? Ipi unataka kuisikia?
Kwa mfano ukiwatazama Dodoma Jiji wamekuwa na timu nzuri kwenye timu za vijana. Ukiacha hilo, Mbeya City wana timu nzuri timu za vijana. Azam FC, Simba, Yanga.
Sahihi kabisa. Ya, nafikiri ni mpango mzuri ambao wameutengeneza. Ukitazama hizo timu zote unavyozungumzia, nilikuwa nasikia wakati unalitangaza kundi B. Ukitazama kundi B unaliona kama vile ni jiwe zaidi, yani ni kundi ambalo ni gumu sana.
Yeah.
Kundi ambalo una Azam wametengeneza msingi wa soka la vijana, sio kuanzia under 20 ambao unaiona hapo juu.
Na kundi B wana Simba, Azam, JKT na Dodoma.
Ya, sasa hao wote ukiwaangalia wote msingi wao wa soka la vijana ni ule msingi ambao ni imara.
Wote wa moto. Nzuri.
Simba unakumbuka kuanzia miaka mingi sana mkoa akipambana na hilo soka la vijana. Azam hivyo hivyo. Umewaona hao JKT nao wanakuja wanatengeneza timu yao bora sana ya vijana. Nafikiri ni mashindano mazuri ambao kila mtu anaweza kufuatilia. Lakini kwa Yanga nao unaona wanaanza kuja kwa kasi sana sasa hivi. Unaangalia tu kwenye hao makundi hapo unawakosa Mtibwa ambao mara nyingi kwetu tunaamini ni moja kati ya timu bora sana ya vijana ambao walikuwa wametengeneza huko nyuma. Inawezekana sasa hivi wameteleza, lakini naamini huko mbele wana uwezo wa kurudi tena.
Haya, ngoja tusubiri tuone nini kitatokea, kwa sababu ukipiga hesabu ya haraka haraka, misimu ya hivi karibuni utawala wa Simba na Yanga umeondoka kwenye soka la vijana.
Kwenye soka la vijana. Sahihi kabisa.
Dodoma wanakuja, Geita, I mean, Mtibwa pia walikuja, kuna kipindi pia Geita pia waliingia, walikuja wakachallenge.
Mtibwa amekuja, Mbeya City nao waliingia mpaka finali.
Kwa sekunde chache, unadhani nani unampa nafasi kubwa kwenye makundi yote mawili kwa bingwa?
Azam.
Azam FC. Kwa nini?
Yeah. Wana timu bora, wametengeneza msingi wao kuanzia timu ya vijana chini ya miaka 15 mpaka kufika hapo walipo. Kwa timu yao ina maandalizi mazuri, lakini pia hata walimu wake mara nyingi unaona wana walimu bora ambao wanadumu muda mrefu sana na hiyo timu.
Shukrani sana Nkini. Tupata wasaa mwingine wa kujadili mengi zaidi.
Asante sana.
Ni Philip Nkini, mchambuzi wa masuala ya soka, nikizungumza naye kuhusiana na kile ambacho nilikuwa nakujuza hapa kuhusiana na ligi ya vijana ama NBC Youth League mwaka 2026. Huu ni Mshike Mshike, endelea kuwa nasi, usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Mmiliki wa klabu ya Bigman Ahmed Gao amesema wanaendelea kupata uzoefu mkubwa kwa kushiriki ligi ya Championship katika misimu mitatu sasa kunako ligi hiyo.
Malengo kwanza, lengo la kwanza katika ligi daraja ya kwanza kubwa kabisa, usije ukashuka daraja zaidi ukaenda daraja la pili, hilo ndio kubwa kabisa. Lakini lengo la ziada ni kupanda ligi kuu. Kwa hiyo nguvu tulizozitumia hatukupanda, lakini tumebakia ligi daraja ya kwanza. Kwa hiyo tunapambana mwaka kesho, na tuna uhakika mwaka huu tumejifunza, tumeingia shule miaka mitatu daraja ya kwanza. Sasa hii ya mwaka wa nne na wenyewe namuomba Mwenyezi Mungu na mimi anihurumie nipande ligi kuu.
Serikali imesema itaendelea kuimarisha sekta za elimu, michezo na utamaduni kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuhakikisha kila mtoto mwenye kipaji anapata fursa ya kuendeleza na kufikia malengo yake pasina vikwazo. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Profesa Riziki Shemdoe wakati akifungua michezo hiyo kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari UMITASHUMTA na UMISETA kitaifa mkoa wa Iringa, yakihusisha mikoa yote Tanzania.
Naomba niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kuimarisha sekta ya elimu, michezo, utamaduni na kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuhakikisha kila mtoto mwenye kipaji anapata fursa ya kukiendeleza bila vikwazo. Mashindano haya yameendelea kuwa alama ya umoja wa kitaifa, maendeleo ya vijana na ukuzaji wa vipaji nchini mwetu. Michezo hii kwa mwaka 2026 inaongozwa na kauli mbiu inayosema michezo na sanaa shuleni, daraja la ajira, afya na ushindani wa kimataifa.
Wadau wa michezo ambao wamekuja kushuhudia michezo hii kwamba tuko tayari kuwezesha kwa njia yoyote ile namna bora ya kuviona vipaji, kuvilea vipaji na kuwa msingi wa mahusiano baina ya vipaji vilivyoonekana na mashirika yaliyokuja kuona vipaji hivyo. Na nikutoe mashaka Mheshimiwa Waziri kwamba tunayo makampuni na mashirika mbalimbali ambayo yanajihusisha na michezo ambayo yamekuja kwenye UMITASHUMTA mwaka huu hapa Iringa ili kuweza kujionea na hatimaye kuvuna vipaji vya watoto walioko hapa. Sisi kama mkoa tumejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba vipaji vitakavyoonekana vya Iringa na nje ya Iringa tuna facilitate Makubaliano yaliyopo ili timu, klabu ama jumuiya zilizokuja kuona vipaji hivyo basi zinawajua vijana hao na zinapata taarifa zake, ili baada ya haya mashindano vijana waendelee kunufaika kulelewa katika taasisi mbalimbali za michezo ndani ya nchi yetu.
Na wadau na wadhamini wameombwa kujitokeza kwa wingi kudhamini mashindano ya mchezo wa soka nchini, kama anavyotuarifu Emmanuel Kalemba kutoka wilayani Makete mkoani Njombe, aliyehudhuria uzinduzi wa ligi ya wilaya hiyo.
Wananchi wa kijiji cha Ipelele wilayani Makete wameshuhudia burudani ya soka ikiwa ni ufunguzi wa ligi ya wilaya inahusisha jumla ya timu 28 kutoka ndani ya wilaya.
Na nimegubikwa na furaha kwa sababu hiki ambacho mnakionesha, naamini kwamba yule ambaye amewekeza kwa ajili ya kutunga mkono tumemaanisha.
Michezo ni fursa, watapata afya, lakini vile vile tumeona vijana watu wengine sasa hivi wanacheza hadi ligi kuu, ni kwa sababu ya kupitia michezo ya namna hii.
Mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya shirikisho la mpira wa miguu James Mwagama pamoja na mdhamini wa mashindano GNM Kago, licha ya kuhamasisha wadau kujitolea kudhamini soka, wamekiri kushuhudia uwepo wa vipaji.
Kupitia uwepo wangu basi niweze kuwalau kwa taaluma niliyokuwa nayo niweze kuona baadhi ya vipaji ambavyo vipo huku wilayani Makete. Na kimsingi binafsi nimeshuhudia kuna vipaji vya kutosha sana.
Tumehamasika kuja kufadhili hii michezo katika wilaya ya Makete kwa sababu hii ni fursa pekee ya vijana kuibua vipaji na hivyo kuweza kujitengenezea ajira kama vijana. Pia tumehamasika kuona kwamba TFF nao wameweza kushiriki katika hii michuano ya kuzindua michezo katika wilaya ya Makete.
Wakazi wa Makete wameeleza matarajio yao kupitia ligi ya wilaya.
Kuna vipaji vingi ambavyo havikuibuliwa, lakini pindi walivyoanzisha haya mashindano tutapata vipaji mbalimbali na vitatusaidia hapo mbele kwa baadaye.
Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo tunakamilisha MSHIKEMSHIKE hii leo, na kabla sijamaliza nikukumbushe tu miongoni mwa yale ambayo tulikuwa nayo kwenye MSHIKEMSHIKE kupitia muktasari ni pamoja na haya. Wachezaji wa ligi kuu NBC wafunguka timu zao wanazoshabikia kunako fainali za kombe la dunia mwaka huu. Amina Omar kufungua dimba kwa waamuzi wa Afrika kuchezesha kombe la dunia mwaka 2026. Na Singida Black Stars yapigia hesabu kali JKT Tanzania kuelekea kurejea kwa ligi kuu soka Tanzania bara ama NBC Premier League. Mwisho wa MSHIKEMSHIKE hii leo. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, mimi ni Kennedy Moses. Uwe na usiku mwema.